Karibu kwa taarifa kamili mtazamaji. Aghalabu kaunti ama siku mbili tu baada ya kaunti ama KTN kumradhi kuangazia masaibu yanayowakumba wakazi kutoka sehemu za Turkana kufuatia baa la njaa ambalo limetokamana na kiangazi kirefu, serikali sasa ndio imejitokeza na kuanza kuwafikishia wakazi hao misaada ya chakula. Taarifa inayofuatia itaangazia zaidi swala hili ambapo mwanahabari mwenzangu Lofty Matambo ndio anaendelea kuipika, lakini itakuja kwenye muda usiokuwa mrefu. Lakini tukiendelea na taarifa nyingine inahusiana na masala ya baa la njaa, aghalabu kaunti ya Turkana imegonga vichwa vya habari kila msimu wa kiangazi na kupelekea taswira ya ukame kujichora wazi. Ni hali ambayo inayopelekea umoja na hata imani ya baadhi ya Wakenya kudhihirika wazi katika kushirikiana na kuwachangia fedha za kuwasaidia na chakula ili kuokoa maisha yao. Lakini hiyo ni suluhu ya muda mfupi. Je, ni mikakati gani ambayo inafaa kuwezekwa kuzuia maafa zaidi? Na ni nani hatekelezi wajibu wake vyema? Mwanahabari Hussein Mohamed anadadisi swala hilo ambalo limekuwa kizungumkuti kwa wengi.
Taswira ya ajuza huyu kukaanga nyama umbwa ili kukidhi njaa inaibua maswali si haba. Je, ni nani amelitelekeza kaunti ya Turkana?
Sasa yeye anakuja na watoto hiyo nakaa. Sasa napatia ile mkono ile ya unga. Anakula.
Met at the county level, and then they come up with some strategies on how best we can provide food to the needy.
Ni kaunti ambayo wataalamu wanasema ardhi hii ina rutuba, lakini kila mwaka wanapata msaada, msaada ambao licha ya ukame wengi hawafikiwi nao. Swali kuu ni nani hafanyi wajibu wake?
Haitoshi. Hii kitu ni ya siku moja, ni ya leo na ya kesho, kesho kutwa hakuna.
Mshauri wa serikali katika masala ya lishe anatueleza baadhi ya sababu kuu.
Tuliona mvua haikukuja na mipango ikaanza, lakini coordination ambayo imekuwako kwa serikali kuu na serikali za county haikukuwa mzuri.
All these warnings were with us, but we have waited until the end when you're seeing the results, and we are proving him right, but it's too late because the food situation is certainly going to be tight this year.
Si hayo tu, idara tofauti zimetoa kauli zao kuhusiana na janga hili linalokumba Turkana ama ukame utakaokumba kaunti tofauti humu nchini, lakini ni kauli ambazo zimepata masikio yaliyotiwa nta. Je, suluhu ni ipi?
Tutakuwa na 1/3. Kama tuna consumption yetu ni 45, tunatakiwa kuwa na karibu 12 million. Iwe sasa hiyo tumeweka kwa stores iwe ni strategic.
Siasa za kila mara katika kaunti hiyo ndio msisimko, msisimko usiokuwa na suluhu. Inadaiwa kuwa kulikuwepo na chakula ya akiba katika kaunti hiyo, lakini wenyeji hawakufaidi. Huku tofauti hizi katika serikali zikizidi kuchipuka, wakazi watasalia na nyoyo zilizo na hofu na wahaka na hali yao kuzidi kudhoofika. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na bila shaka ni picha za kusikitisha kutoka sehemu mbalimbali eneo hilo la Turkana. Hebu sasa tuangazie baadhi ya sehemu ambazo zimeathirika kutokamana na baa la njaa sehemu hiyo ya Turkana. Kuna sehemu ya Turkana ya Kati mtazamaji, sehemu ya Turkana ya Kati ambapo iko na idadi ya watu 134,674. Idadi ya watu ambao hawana chakula na wenye ukosefu wa chakula hivi sasa ni asilimia 75, ambayo ni zaidi ya watu 101,000. Vile vile katika Turkana ya Mashariki kuna zaidi ya watu 90,000 na ambao hawana chakula kwa sasa ni asilimia 70, ambayo inakuja zaidi ya watu 63,300. Vile vile kuna sehemu ya Turkana ya Mashariki ikiwa na idadi ya watu 221,354 na ukosefu wa chakula sehemu hii imewaathiri asilimia 70 ya watu ambao ni 154,948. Katika eneo la Kibishi vile vile liko sehemu ya Turkana kuna watu 21,673 na idadi ya watu ambao wana ukosefu wa chakula ni asilimia 80 ambao ni watu 17,000. Vile vile Turkana ya Kati pale kuna watu 107,414 na asilimia 80 ya wakazi sehemu hii ambayo ni idadi ya watu 85,931 wana ukosefu wa chakula. Mtazamaji, kuna sehemu ya Loima vile vile ikiwa na idadi ya zaidi ya 119,000, asilimia 70 hapa mtazamaji wana ukosefu wa chakula ikiwa ni zaidi ya watu 83,000.
Katika sehemu ya Turkana ya kati vile vile ni sehemu moja ambayo nzuri sana na ina rutuba ya ardhi yake ina rutuba, manake nishawahi fika huku. Kuna watu 135,000 ambapo asilimia 60 ya watu 888,000, kumradhi, 88,343 ni watu ambao wana ukosefu mkubwa wa chakula. Panapo majaliwa kesho basi nitakuwa sehemu ya Turkana ili kuangazia upande wa watoto. Je, wameathiriwa vipi? Manake kunapokuwa na kiangazi tatizo la utapia mlo halikosekani.